Naitwa Mikidadi Mwanja.
Okay, Mikidadi, hongera sana kwa ushindi siku ya jana. Ugenini umeweza kumchapa mtu goli 3-1. Performance kwa timu jumla umeionaje?
Nimeona iko vizuri kabisa, haina shida yoyote. Timu iko vizuri, tumecheza vizuri sana pande zote, kwenye ushambuliaji, kwenye winga zetu tumecheza vizuri, beki zetu zimetulia, zimecheza vizuri, kwenye kiungo Mzamiru, Kanuti wamecheza vizuri sana. Sina shaka kabisa na kikosi na uhakika.
Okay, una shaka na kikosi chako. Nadhani kwa performance ya kocha Mgunda, the way anavyoendelea, rekodi yake anavyoitengeneza kwenye klabu ya Simba tangu apewe, na akiendelea kupewa timu kama mashabiki wa Simba wengine wanavyodai kwamba apewe tu timu, anaweza kufikisha katika malengo ambayo Simba imejiwekea msimu huu.
Mimi naona anatufikisha na kwa mimi kwa upande wangu, kwa maoni yangu mimi binafsi naona kabisa anaweza kutufikisha hata finali. Kama kwenye dirisha dogo linalokuja ataongezewa watu wazuri zaidi. Hata hao walikuwa ni wazuri. Sio wabaya, ni wazuri. Ila tukipata wazuri zaidi kwenye dirisha dogo, mimi ninaamini anatufikisha Mgunda hadi finali.
Na timu inarejea nyumbani hapa tayari kuanza mazoezi kiujumla. Mechi ijayo ni mechi ambayo De Agosto ana kibarua kigumu sana kupanda mlima ambao tayari wameshawekewa. Unadhani kocha anatakiwa kuongeza nini? Japokuwa mchezo ulikuwa ni mzuri, lazima kutakuwa kama wewe shabiki wa mpira, kuna vitu ambavyo utakuwa umeviona kuelekea mchezo ujao na michezo inayofuata hatua ya makundi ambayo mnaingia.
Mimi naona aende tu ile ile mbinu yake ile ile tu kwa kuwaheshimu wale ile timu De Agosto. Kama alivyowaheshimu kule kwao, hata hapa anatakiwa kuwaheshimu. Kikosi sio kibaya kilichokuwepo, kile kikosi ni kizuri. Saa nyingine sababu ya maongezi madogo, maana nani sasa aingize nani maingizo madogo tu. Kama tunataka kufanya magoli mengi mapema, basi tuangalie watu wanaokimbia kama kina Sako naye kama mimi kuna mechi inakuja na natamani angeanza.
Sako angeanza.
Angeanza Sako katika Okra, naona mimi kwa binafsi ningeona angeanza. Tungempumzisha kidogo Kibu Dennis angeingia kipindi cha pili. Ila sasa kwa sababu naona Sako kidogo ni hatari zaidi. Lakini kwa kikosi kile kilichoanza kwangu mimi sina shaka nacho vile vile. Kiko vizuri kabisa.
Performance ya Phiri tumeona ni mwendelezo wa kucheza vizuri pale na kuweza kushinda. Japokuwa pia hata kwenye ligi kuu tunamuona mara nyingi huwa akicheza na Chama kuna muunganiko mzuri sana. Kwenye mechi ya jana ameweza kushinda goli zuri sana. Unadhani Phiri kitu gani akiongezewa zaidi atakuja kuwa mchezaji hatari sana kwenye klabu bingwa Afrika?
Aongezewe pale saa nyingine tu aongezewe mtu mwingine ili naye apumue zaidi. Akiongezewa mtu mwingine pale mwenye uwezo mkubwa kama yeye alikuwa nao, naona itakuwa ni hatari zaidi. Kwa mimi, kwa mawazo yangu hayo. Kwa sababu yeye mwenyewe ni hatari zaidi. Ila tu hofu kwamba anaweza akaja kupata majeraha na nini. Ila akiwa na mtu mwingine mwenye uwezo zaidi yake, zaidi ya yeye au zaidi ya wao sawa sawa kwenye uwezo, mimi naamini atakuwa mzuri zaidi ya pale.
Mashabiki wa Simba wanasema kwamba wapinzani wenu Yanga wajifunze kutoka kwenu. Kwa upande wako nadhani wajifunze nini? Kila siku imekuwa ni hatua hii wanagota, japokuwa bado wana mchezo wa dakika 90 wa marudiano, lakini mlima umekuwa ni mgumu sana kupanda.
Kujifunza sisi kwetu kuna vitu vingi, lakini wale vitu vingi wa kujifunza kwetu wanavyo, sababu wenyewe wanajua sisi ni timu kubwa, wanajua sehemu tulizopitia, process tulizofanya. Simba hadi kufikia hapa ni process ni process ya muda mrefu, sio jambo dogo kama wao wanavyodhani. Pamoja wanatubeza, wanaona kama jambo dogo, ndio maana wanaona wao kwa kuhisi kama sisi kama tunayofanya kule ni madogo, ndio maana wao wanatucheka, wanajua kuwapokea wapinzani wetu, lakini ile ni process tumetengeneza kwa muda mrefu sana. Umeona wao hawataki kukubali na hawataki kujifunza kutoka kwetu. Kwa hiyo mimi naona hamna cha kujifunza kwetu, waachane na sisi, wajipambane wenyewe na hali yao. Kwa sababu mimi siwashauri hata wajifunze kwetu chochote. Sababu wangekuwa na nidhamu ya kujifunza kwetu, wangetuheshimu. Lakini hawatuheshimu, wanatudharau na wanaona sisi kule tunafanya kitu rahisi sana. Wakati tunachofanya kule ni sio kitu rahisi kama wao wanavyofikiria. Ndio maana wao wakienda wanaona ugumu, wanauona, ndio maana wanakumbe kule sio rahisi. Ndio maana mara wanatuambia tunatumia sio madawa, tunapulizia nini, sio nini. Yaani wote wanatuvunjia heshima kubwa sana. Kwa hiyo na wao mimi sitaki wajifunze kwetu chochote. Wapambane na hali yao. Pambane na hali yao.
Neno la mwisho kwa mashabiki wenzako wa Simba kuelekea mchezo ujao. Tunajua siku zote mko kwa Mkapa watu watoki pale na mnaujaza uwanja.
Mimi nasema tukajaze uwanja. Nasema kingine tu umoja tu, hamna kingine zaidi ya tu. Wote kwa pamoja, matawi, viongozi wetu, sisi mashabiki tukishikamana kwa Mkapa hatoki mtu. Sababu Simba nguvu moja.
Asante kwa maoni yako.
Asante sana.
Kupitia.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba J&R Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kota za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.